Na chumba hapa ananiambia ikiwa kwamba leo ni siku ya Valentino, yeye ametoka Men's Conference, lakini akitoka hapa tunatumai pia ataenda kununua maua. Na tukiendelea mtazamaji, kwenye ulingo wa siasa ni kwa gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria amesema kuwa yeye ndiye mwaniaji anayeangaziwa zaidi katika kinyang'anyiro cha urais cha tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu. Kiongozi huyo wa chama cha Usawa kwa Wote amesema uamuzi wake wa kuwania urais ni wa kiroho na unaungwa mkono na kura milioni 10.
Gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria amepuuzilia mbali uwezekano wa kujiunga na muungano wowote wa kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Gavana wa Iria anaamini kuwa yeye ndiye anastahili kuongoza taifa hili.
The God of Gikuyu, you ask me, kijana wetu, we left you in charge and you let down the community. I even gave you 2 terms for you to be the governor, and the only governor whom I gave 2 terms in central Kenya because of a vision for you. And you abandoned my people. What will I say? I don't want to carry a curse.
Wa Iria alipuuzilia mbali madai kuwa uchaguzi wa urais ni kinyang'anyiro kati ya waniaji wawili wakuu. Na huku Wa Iria akielezea matumaini makubwa, mwaniaji wa urais wa chama cha Democratic Party Justin Muturi alikuwa akiendeleza harakati zake za kuhakikisha kuwa mpango wa afya kwa wote unafaulu.
If we standardize medical fees and medical charges in treatment in all our public offices, public hospitals and healthcare delivery systems, facilities, it will just mean that you have that fewer people, doctors and other medics, going into private practice.
Uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu unajitokeza kuwa kinyang'anyiro cha dhana mbalimbali, huku kila mwaniaji akiamini kuwa ajenda yake inawakilisha mahitaji ya Wakenya wote.
Na nitahimiza wale ambao wako kwa kiwango ya juu nao pia waangalie wale wako kwa kiwango ya chini ili tuinuane kama watu wa Busia.
Baadhi ya wanasiasa wametoa wito kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka kufanya uhamasisho ufaao wa umma kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Kundi la United Green Movement pia linataka tume ya IEBC kufadhiliwa vyema ili kuiwezesha kuendesha uchaguzi huru na wa wazi.
5 months to election, we're having the commission say they have a deficit of 4.8 billion, and we're requesting the Parliament of Kenya to facilitate, and once facilitated, to use the money for their core mandate.
Gichuki Wachira, Darubini.